Hii hapa ni taarifa ambayo naamini kwamba sio rahisi kukutana nayo katika media za magharibi, ambayo ni kuhusiana na msimamo wa rais wa Kongo, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, ambaye amezungumza kuhusiana na namna ambavyo hawaamini Marekani pamoja na Ufaransa, na anahisi anaenjoy zaidi kuwa na ushirikiano na nchi kama China pamoja na Russia. Ali Masubi anaeleza zaidi kauli hii alisema wapi na ina maana gani.
Katika jambo la kushangaza, rais wa Kongo Felix Tshisekedi katika mahojiano yake ya hivi karibuni aliyofanya na mwandishi wa habari Darius Rochebin wa Ufaransa huko jijini Paris, Ufaransa, katika alipokuwa ameenda kutembelea, alishangaza sana na akasema anapendelea zaidi kufanya kazi na Urusi na China kwa sababu wale hawana janja janja nyingi. Akasema anapendelea zaidi kufanya nao kazi kuliko Ufaransa na Marekani kwa sababu wale hawana janja janja nyingi, na wao wanapenda aina yao ya ufanyaji wao wa kazi ni kila mmoja labda hafaidiki. Kwa hiyo Tshisekedi kashindwa kulivumilia hili na amelisema. Na limeshtua sana watu na watu wameshangaa sana, na limekuwa ni hatua nyingine. Tumeona Felix Tshisekedi amejitahidi, tumeona hatua nyingi sana amekuwa anafanya. Tunaona MONUSCO ambao ni walinda amani wa UN wameshaanza kuondoka nchini DRC, wameanza kuondoka. Tumeona amekuwa anapambana kuingiza Kongo kwenye block kama hivi SADC au kama hivi East Africa Community. Yote hiyo ni katika kupambana kuangalia anaisaidia vipi nchi yake katika kuondokana na hili janga la hizi vita ambazo zimekuwa zinatokea. Kwa hiyo imekuwa ni hatua kubwa sana ambayo tunaona itakuwa ni mwanzo, na tumeona hata China na Urusi wameshaonesha interest zao za wao kuja kuwekeza katika DRC na nchi zingine za Afrika. Lakini muda huo huo tunaona kwamba Marekani pamoja na Ufaransa wanapoteza nguvu yao, kupoteza ushawishi wao katika maeneo haya ya Afrika. Ushawishi wao unadondoka sana. Viongozi wengi wameanza kushtuka, na hili ndio linathibitisha hivyo hili lililotokea juzi la Mr. Felix Tshisekedi. Tunaona anapambana sana. Tuliripoti pia SnS ile habari ya barua ile ya kwenda kwa Apple waache kutumia madini yenye damu za Kongo. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ambazo amekuwa anapambana Mr. Felix Tshisekedi, mheshimiwa huyu rais wa DRC.
Get in the know, come on and get